Habari za kutwa, karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hillary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Basi tuanze kwa muktasari.
Katika masuala haya ya msingi tushikamane.
Majadiliano ya makinikia yaainishwa Tanzania kulipwa shilingi bilioni 700.
Asilimia 67 ya wananchi wamesema ndio, Tanzania inahitaji katiba mpya.
Ripoti ya Twaweza yabainisha asilimia 67 ya Watanzania wanataka katiba mpya.
Conducive environment does not exist for a free and fair electoral process.
Odinga asema Chebukati wa IEBC aunga mkono maazimio ya NASA.
Na wahamiaji 21 kutoka DRC wanaswa Urambo, Tabora.
Naam, Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ameiagiza bodi ya Puma Energy Tanzania pamoja na uongozi wa TIPER kushughulikia changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwa ni pamoja na kuhakikisha matenki yote ya mafuta yasiyofanya kazi yanatengenezwa ili yafanye kazi kama awali na kutimiza malengo yaliyokusudiwa. Dr. Kalemani ametoa maagizo hayo alipozuru vituo hivyo Dar es Salaam. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Kwa mujibu wa Waziri Kalemani, jumla ya matenki 4 hayafanyi kazi upande wa Tipa na tenki moja upande wa Puma nalo halifanyi kazi, hali inayozorotesha utendaji kazi.
Lazima matenki yote yafanye kazi. Sisi ni wabia wenu, tunajua mnazalisha wenyewe, mnasimamia wenyewe, lakini lazima tufuatilie hata utendaji kazi. Kwa hiyo leo tenki namba 4 lifanyiwe ukarabati usiku na mchana, ndani ya wiki ijayo likamilike na tupate taarifa. Naona umetoa maelezo mazuri sana. Kwa hiyo tunaamini tutapata taarifa kwa makini sana. Ieleze matenki yote yakiwa yanafanya kazi.
Waziri Kalemani pia ametaka Puma kuhakikisha kuwa mitambo wa gesi na petroli ambao umejengwa kwa muda mrefu sasa huku ukiwa haufanyi kazi unarekebishwa na kuanza kazi mara moja.
Nimetembelea LPG ile ya muda mrefu imefungwa haifanyi kazi. Na nimekuja nikijua haifanyi kazi. Kwa hiyo nitarajia nipate taarifa imeshaanza kufanya kazi. Matokeo yake anaye supply gesi kwa sasa hivi ni Oryx peke yake, wakati mngeweza kuongeza tija kwa wananchi. Kwa hiyo fanya utaratibu. Mmeniambia ilifungwa muda mrefu, ianze kufanya kazi. Umuhimu wa hiyo, wananchi watapata gesi, kwa sababu gesi inayokuja kutoka nje, ingawa tujaanza wa kwetu kuzalisha, sasa hivi inachakatwa na Oryx peke yake. Wakati BP wakati wakiwa hapa ndio ilikuwa kifaa chao cha msingi sana. Kwa hiyo nielekeze na kuagiza mwenyekiti wa bodi lisimamie hili. Kwenye kikao chenu cha kwanza mtakapokutana kwenye bodi, muanze na jambo la kufufua LPG ili gesi watu waanze kuitumia. Inasaidia sana kupunguza matumizi nyumbani.
Lakini pia amezitaka kampuni zote mbili, Puma na Tipa, kupeleka taarifa za utendaji kazi kila baada ya miezi mitatu na miezi mingine iliyopita ambazo hazijawasilishwa ili iwe rahisi kujua namna ya kuboresha kampuni hizo.
Hatujawahi kupata taarifa za shughuli za utendaji za Puma. Hili ni la haraka, mwenyekiti wa bodi lisimamie. Tunataka tuwe tunapata taarifa za shughuli za Puma on quarterly basis. Kila baada ya miezi mitatu tupate mnafanya nini, mnazalisha nini, mnapata matatizo gani, kwa sababu mwisho wa kugawana dividends zile hisa tunaweza tusielewe. Mkituambia tunawapa hisa milioni 10 tunadhani ni nyingi, kumbe wala sio nyingi. Tunataka sasa kuanza kupata ripoti kuanzia tarehe 30 mwezi huu, nipate ripoti ofisini kwangu.
Baada ya kutoa maagizo hayo, waziri wa nishati amezungumza na wafanyakazi wa Puma ambao nao wameweka bayana changamoto zinazowakabili katika utendaji kazi, ikiwa ni pamoja na meli kutumia muda mrefu kushusha mafuta tofauti na awali.
Meli itakuwa inashusha Puma let's say kwa minimum siku 2. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwa siku 2 Puma hatutaweza kupakia diesel kabisa. Sasa hiyo itakuwa ni ngumu sana. Either vituo vyetu vitaishiwa mafuta au tutashindwa kutimiza hilo lengo letu la kupeleka lita milioni 60 kwa ajili ya transit.
Lakini umesema kule nitakwenda kwenye mafuta, nitakwenda bandarini. Hii ya kuingia mafuta pole pole nitakwenda kuliona huko. Ni vizuri kesi ya nyani kuiamua shambani. Kwa nitakapokwenda kule nitaliona, nitalisemea kule kule. Lakini niseme tumelichukua, ni jambo la msingi kutusaidia. Sio ninyi tu, hata serikali.
Waziri Kalemani pia amesema kuwa lengo la serikali ni kuhakikisha kampuni zote zinatoa huduma kwa ubora unaostahiki. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Rais Dr. John Magufuli amepokea ripoti ya majadiliano yaliyodumu kwa kipindi cha miezi mitatu kati ya Tanzania na wawakilishi wa kampuni ya Barrick Gold inayomiliki migodi ya madini ya dhahabu hapa nchini, na makubaliano ya majadiliano kati ya pande hizo yametiwa saini Ikulu hapa Dar es Salaam. Kampuni ya Barrick Gold imekubali kutoa dola za Kimarekani milioni 300 sawa na takriban shilingi bilioni 700 kama malipo ya kuonesha nia njema ya kufidia fedha zilizotokana na upotevu wa mapato kupitia biashara ya kampuni hiyo. Timu ya majadiliano hayo kwa serikali ya Tanzania imeongozwa na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi, huku timu ya Barrick Gold Corporation ikiongozwa na mwenyekiti mtendaji wa kampuni hiyo Profesa John Thornton. Ben Mang'onda ana taarifa kamili.
Ripoti hiyo iliyosubiriwa kwa hamu na Watanzania kujua ukweli wa kilichojadiliwa kuhusu manufaa ya rasilimali za nchi imejumuisha mambo mbalimbali ikiwemo kutekeleza mwelekeo mpya wa biashara ya madini ambapo kutakuwa na mgawanyo sawa wa faida, Tanzania kupata asilimia 50 na Barrick Gold Corporation kupata asilimia 50 ya faida, na pia kuundwa kwa kampuni ya ubia na usimamizi wa migodi ya madini iliyopo Tanzania ambayo itakuwa na makao makuu yake Mwanza na ofisi ndogo jijini Dar es Salaam badala ya nchini Uingereza.
Wamekubali kwamba serikali itapata hisa katika migodi hiyo kwa asilimia 16 kama sheria ilivyotamka. Lakini pamoja na kuwa na asilimia 16 kama sheria ilivyotamka, wamekubali kwamba inapokuja kwenye kugawana itakuwa nusu kwa nusu. Kwa hiyo sisi wenye asilimia 16 na wao wenye asilimia zaidi, itakapokuja kwenye mgao ni 50 kwa 50. 50-50. Pia Mheshimiwa Rais, katika mazungumzo haya, katika huo mwelekeo mpya, tumekubaliana kwamba migodi hiyo itaweka fedha zao zote za madini katika akaunti zilizopo hapa nchini. Na katika huo mwelekeo mpya pia tumekubaliana kwamba ofisi zao za London na ofisi zao za Johannesburg katika siku za usoni zitahamishiwa Tanzania. Na mazungumzo yetu ni kwamba makao makuu ya kampuni hiyo yawe Mwanza, ingawa wanaweza kuwa na kampuni nyingine, ofisi nyingine sehemu nyingine.
Ripoti hiyo pia imeainisha kufunga ofisi za uhasibu na fedha zilizopo Johannesburg, Afrika Kusini na kuhamishia Tanzania na kutekeleza masharti yote ya mabadiliko ya sheria mpya ya madini na rasilimali za nchi ya mwaka 2017. Barrick Gold Corporation imekubali kuwepo kwa wawakilishi wa serikali katika bodi za migodi yake yote hapa nchini, kazi mbalimbali za kwenye migodi kufanywa na kampuni za Kitanzania, migodi kutoa ajira za kudumu kwa wachimbaji, wachimbaji hao kuishi majumbani kwao badala ya kuishi kwenye makambi ya migodi, na masharti yote ya kesi mbalimbali kufanywa hapa nchini Tanzania.
Katika masuala haya ya msingi tushikamane. Hawa watakaopata employment kwenye migodi hii wala si watoto wangu. Hizi bilioni 700 tutakazozipata zitaenda kunufaisha Watanzania wote. Tunapofika katika masuala ya maslahi ya nchi, ni waombe ndugu zangu wa Tanzania, tusiwe wepesi wa kuropoka. Serikali hii iko kwa ajili ya wananchi. Serikali hii inasimamia badala ya wananchi maskini wanaonyanyasika kule vijijini. Haiwezekani tukawa na madini kama haya halafu wananchi wanaozunguka migodi hiyo ni maskini wa kutupwa. Ni lazima serikali tusimame na ni lazima Watanzania wote tusimame.
Mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Barrick Gold, Profesa Thornton amempongeza Rais Magufuli kwa msimamo wake unaojenga misingi ya biashara ya kuaminiana na uwazi ambao ni muhimu na ya namna yake kwa biashara katika karne hii ya 21.
So what we have agreed is that we will pay $300 million as a show of good faith on this issue.
Tulichokubaliana ni kwamba tutalipa dola milioni 300 za Kimarekani, ikiwa ni kuonyesha uaminifu katika biashara hii kati yetu, na tunaunda timu ndogo ya utendaji kutoka pande zote mbili ili kuangalia kwa undani matatizo yaliyojitokeza na ufumbuzi wake kwa baadaye.
In addition, given the complexity of this issue, we are forming a small working group of the two teams to further study the issues in greater detail to see what the ultimate resolution of it will be.
Mazungumzo haya yaliendeshwa kwa moyo wa ubia na kuonyesha uwazi na kuaminiana ili kupata ukweli wa kina wa mambo haya.
And to tie together my first set of comments with my second, these discussions will be carried on in the spirit of partnership, which, as I mentioned a minute ago, means complete transparency and trust to get to the bottom of the facts.
Rais Magufuli amemwagiza Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Kabudi kuunda timu zitakazoshughulikia biashara ya madini ya Tanzanite na almasi pamoja na migodi mingine ya dhahabu haraka iwezekanavyo ili nchi iweze kunufaika ipasavyo.
Baada ya tume hii ya dhahabu, sasa muanze kufanya negotiation ya namna hii hii kwenye almasi, lakini pia mfanye negotiation hii hii kwenye Tanzanite. Mupange mapema, muanze haraka.
Rais Magufuli amewataka Watanzania kuunga mkono juhudi hizo badala ya baadhi yao kuzibeza kwa kuwa zina manufaa kwa taifa na wananchi wake. Ripoti hiyo imewasilishwa leo baada ya timu hiyo kuundwa kufuatia dosari zilizobainishwa kwenye kamati mbili za kuchunguza ubadhirifu uliofanyika kwenye mchanga wa madini ya dhahabu ya Makinikia zilizokuwa zimeundwa na Rais Dr. John Magufuli.
Baada ya ripoti hiyo kukabidhiwa, wakazi wa mkoa wa Geita ambao pia una neema ya machimbo ya dhahabu wametoa maoni yao.
Kupunguza expert ni jambo muhimu sana, lakini linapaswa liangaliwe kwamba tunapunguza kwa faida gani ya nchi. Kuna faida ambazo mimi naziona na kuna hasara zake kwa wale ambao wanapewa hizo nafasi. Watanzania tunaweza tukapewa zile nafasi, na ni kweli Watanzania sasa hivi kwa experience waliokuwa nayo wanaweza kuongoza sehemu nyingi za nafasi katika mgodi kutokana na muda waliofanya kazi katika migodi. Lakini je, wanapopewa hiyo nafasi faida yake ni nini? Kwa sababu expert analipwa zaidi, mfano anaweza kulipwa zaidi ya milioni 70, na Mtanzania anaopewa nafasi ile expert anakuja kupewa mshahara wa milioni 2, milioni 3. Ina faida gani kwake? Kwa sababu kwa nchi haifaidiki nchi, kwa sababu kato dogo sana la mapato ambayo litakatwa kutokana na hicho, lakini hata yeye mwenyewe anafanya kazi kubwa ambayo akifanya mgeni analipwa hela nyingi, lakini Watanzania alipo pesa hizo ambazo anatakiwa kulipwa. Kwa hiyo inapaswa kwanza na wenyewe waliangalie katika sehemu hiyo.
Kwa hatua ambayo tumeifikia nchini kwetu, hatuhitaji watu wengi kwenye baadhi ya vyeo kukaa au wageni kuzishika hizo nyadhifa. Na pia kwa upande wa, kwa sababu tayari Watanzania wapo ambao wanaweza kufanya hizo kazi nyingi na kuzisimamia na kuendesha migodi vizuri.
Swala la kempu naweza nikasema kwamba unajua maisha ya kuishi kempu ina maana inakulimit kiasi kwamba huwezi ukaishi na familia yako ukiwa kempu. Unaona, pia hata jamii inakuwa kama umejitenga, hata ndugu zako hawezi kuja kutembelea ukiwa kempu, kwa sababu pale unakuwa na kachumba au kama ni kitenti ambacho huwezi ukamkaribisha ndugu yako pale. Kwa hiyo ni kweli wapewe nafasi ya kwamba uhuru wa kuishi popote, mtu atafute nani nyumba yake, aishi na familia yake. Mimi naona yuko sawa mheshimiwa.
Na basi kufuatia makubaliano yaliyofanywa Ikulu leo Dar es Salaam, nimezungumza na Dr. Nshala Rugemeleza.
Kitu ambacho kilionekana kwamba ni kigumu sana hakiwezi kufanyika, mwisho wa siku imefanyika kikiendana na kanuni nzima ya kwamba masuala ya madini, masuala ya petroli yanajadilika. Ni kwamba tunatakiwa mtu ukiwa katika sekta ya madini, ile dhana nzima ya utakatifu au ugumu wa vifungu vya mikataba ya katika sekta hiyo, mwisho wa siku ni kwamba vinajadilika. Kwa hiyo ni tofauti na inavyoaminika na watu wengi kwamba kwa kuwa umeshasaini tu ile mikataba hii haiwezi kujadilika.
Wapo walioanza kudhani kwamba pengine ni vichenchi tu vya kununulia soda.
Inawezekana zile kutokana na zile pesa za kwanza ambazo zilikuwa zimetajwa zilikuwa ni kubwa sana, kwamba nadhani mwisho wa siku hatujaweza kuzifikia hizo. Swala ni kwamba kulikuwa na swala la ushahidi, kulikuwa na kile ambacho serikali ya Tanzania inasema kwamba ndicho inastahili kupata, na kampuni ya madini na yenyewe zilikuwa zinasema kwamba tunachotakiwa kulipa ni kiasi hiki. Mwisho wa siku ni kwamba dola milioni 300 sio haba, lakini ni kwamba jinsi gani tunatoka hapo, kwamba imedhihirisha wazi kwamba ni kweli kwamba tulikuwa tunaibiwa. Sasa ushahidi gani ambao ulikuwa nao ambao na jinsi gani wewe kama serikali ulikuwa umedhoofika na kukubali kuibiwa, nadhani ndio ambayo imepunguza hizo pesa ambazo utakiwa tupate. Lakini cha msingi ni kwamba tunaweza tukasogea mbele. Sasa tunajipangaje kuhakikisha kwamba hatuibiwi? Hilo ni swala la msingi kabisa, kuhakikisha kwamba tunaviunda upya au tunaziunda upya taasisi zetu zinazosimamia sekta ya madini na sekta ya petroli ili kuhakikisha kwamba hatuibiwi.
Maamuzi ambayo yamefikiwa sasa kwa kesi kuendeshwa hapa hapa nchini Tanzania, haya nayo unayapokea kwa namna gani?
Hayo kwa kweli nayapokea kwa furaha kubwa. Ni kwamba natakiwa kwamba kama nchi lazima kesi zetu, madini ni ya kwetu, mahakama tuna mahakama zetu, kesi, migogoro yote inahusiana na madini yetu lazima iamuliwe na katika nchi yetu. Sasa hii inaendana na ile dhana nzima kwamba ya kanuni ya umiliki wa milele wa rasilimali ambayo ni azimio namba 1803 na azimio namba 30 la mwaka wa 62, alafu na lile la azimio la Baraza Kuu la Umoja Mataifa azimio namba 3281 la mwaka wa 74 ambalo linazungumzia ni kama ni agano ya kimataifa kuhusiana na haki za kimataifa za kiuchumi na za mataifa duniani kuhusiana na rasilimali zao. Kwa hiyo ndio inavyoendana. Hii mambo ya kwenda kufanya migogoro kuamuliwa na mahakama za nje ni tatizo kubwa, kwamba tuna maana yake tunasema kwamba tuna mahakama za ovyo. Hatuwezi kukubali kama nchi kuwa na mahakama zetu ambazo zinadharauliwa. Migogoro yote ya Tanzania iamuliwe Tanzania, isiamuliwe nje ya nchi. Hiyo ndio hapo kweli tunasema kwamba unamiliki rasilimali zako. Cha msingi ni kwamba mahakama zetu ziwe huru na zifanye kazi yake bila kuingiliwa na ziweze kutatua migogoro hii kitaalamu.
Tuseme huu ni mwanzo wa mapinduzi mapya kabisa katika sekta ya madini nchini Tanzania.
Ni kweli kabisa, nadhani kwamba sekta hii tulikuwa kama sisi ambao tulikuwa tunalalamikia miaka yote ni kwamba tulikuwa tunachezewa. Swala ni kwamba inatakiwa sasa tujipange upya. Mimi ninachofikiri kwamba licha ya mabadiliko ambayo yamefanywa na zile sheria ambazo zilipitishwa na bunge mwezi wa 7, swala kubwa ni kwamba sekta ile nzima na sheria zake lazima zipitiwe upya kwa kina na kimo. Sio swala tu la kufanya mabadiliko ya haraka. Na vile vile ni kwamba wadau wengi ambao tuna mawazo mbalimbali ambayo ni ya kina zaidi katika sekta hii, ni vyema wakashirikishwa. Kuna watu ambao ni wataalamu wa jiolojia, wataalamu kutoka serikalini, wataalamu hata wa kampuni hizo, lakini na sisi kama wazalendo wengine katika asasi za kiraia na za kitaaluma tuna mchango mkubwa kuweza kuhakikisha kwamba tunabadilisha muundo mzima kabisa wa sekta hii ya madini, hata na sekta ya petroli na gesi.
Ni Dr. Nshala Rugemeleza, mchambuzi wa sheria za madini, alipozungumza na Ivona Kamuntu. Bado upo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Charles na mwenzangu Ivona. Wahamiaji 21 wanaswa Urambo, Tabora wakitoka Kongo. Polisi Mwanza wamnasa mtuhumiwa wa wizi wa watoto.
Karibu, hii ni Azam News, uko nami Ivona na mwenzangu ni Charles. Utafiti wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Twaweza umebainisha kuwa asilimia 67 ya Watanzania wanasema ni muhimu Tanzania kupata katiba mpya. Asilimia 56 wanasema toleo la mwisho la rasimu ya katiba lipigwe kura na wananchi, huku asilimia 48 wakisema katiba mpya haiwezi kupatikana ndani ya miaka mitatu. Tebaluge Kasuga anafafanua zaidi.
Hii ni mara ya nne tangu taasisi ya Twaweza ianzishe utafiti unaohusiana na maoni ya wananchi juu ya katiba kutokana na matukio mbalimbali wanayoyashuhudia na kuyasikia, ambapo asilimia 91 ya wananchi wamekubali kuwa mchakato wa kuunda katiba na maudhui yake vyote ni muhimu. Mkurugenzi mtendaji wa Twaweza Aidan Eyakuze amesema asilimia 93 ya wananchi wamewahi kusikia kuhusu katiba, asilimia 35 wanaeleza maana ya katiba na asilimia 49 wanasema rais ndiye anayepaswa kuongoza mchakato wa kubadilisha katiba.
Asilimia 67 ya wananchi wanasema ndio, Tanzania inahitaji katiba mpya. Lakini je, Nadhani hiyo katiba mpya itajitokeza itapatikana niseme katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Ni asilimia 30 tu ya Watanzania ambao wanasema Tanzania tunaweza tukapata katiba mpya ndani ya kipindi hiki cha miaka 3 ijayo.
Wakati wa utolewaji wa utafiti huo, baadhi ya washiriki wakiwemo wawakilishi wa vyama vya siasa walitoa mtazamo yao juu ya mchakato huo wa katiba mpya.
Wananchi wanahitaji katiba mpya. Wananchi wanadhani Tanzania kama taifa linahitaji katiba mpya. Ndiyo picha tunayoipata. Inawezekana sisi kama vyama vya siasa au vikundi mbalimbali vya kimaslahi tusiutake mchakato wa katiba mpya, lakini utafiti huu wa sauti za wananchi unatupa picha kwamba wananchi wenyewe chini wanataka katiba mpya.
Tunatakiwa tuishi ukatiba. Tukiuishi ukatiba, katiba wala si jambo la mjadala, it is an obvious thing, yani ni kitu cha kawaida na si kitu cha kuvutana. Sasa ni vizuri sisi ambao huwa tuna dhamana na tunahodhi maarifa tukafahamu hitajio la wananchi ni ukatiba na siyo katiba, kwamba kwa sababu kaa chini, andika, umepata karatasi, kitabu hiki hapa, unapata kitabu hiki hapa.
Utafiti wenyewe hivi hauna uwezo wa kukupa majibu ambayo hujauliza maswali yake. Kwa hivyo unavyochagua maswali ya kuuliza ni kama vile vile unategemea majibu fulani. Kwa hivyo lazima katika research yoyote uwe very careful ni maswali gani unauliza, na usije ukategemea majibu tofauti zaidi ya swali uliloliuliza.
Matokeo ya utafiti huu yanatokana na takwimu zilizokusanywa kutoka kwa wahojiwa 1745 katika maeneo mbalimbali ya Tanzania bara kuanzia mwezi Juni hadi Julai mwaka huu. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Kiongozi wa muungano wa NASA Raila Odinga amesema kauli ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Kenya Wafula Chebukati kwamba hawezi kuhakikishia Wakenya uchaguzi huru na wa haki inathibitisha yale wanayopigania na hata kuamua kujitoa katika uchaguzi wa marudio, kwani walishaona upungufu mkubwa ndani ya tume hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Wakati tume ya uchaguzi ikitangaza kuahirishwa kwa mkutano na wagombea wa uchaguzi hii leo kwa kile kilichoelezwa ni kutolewa taarifa katika muda mfupi, wakati tayari wagombea wa Jubilee walikuwa na ratiba ya kampeni huko Bungoma. Kiongozi huyo wa muungano wa NASA anafika katika ofisi za tume ya uchaguzi na kufanya mazungumzo na mwenyekiti wa tume hii Wafula Chebukati. Baada ya mazungumzo haya yaliyodumu kwa takriban dakika 40, Odinga akazungumza na wanahabari ambapo ameeleza kuwa mapungufu ambayo yameelezwa na Chebukati pamoja na kamishna aliyejiuzuru Dr. Roselyn Akombe ndio mengi yalisababisha kujitoa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa marudio.
Conducive environment does not exist for a
Mazingira ya kufanya uchaguzi huru na wa haki hayapo, na tumeshasema kama majadiliano na mabadiliko sahihi ambayo yalifanya sisi kujitoa yatatekelezwa, tunaweza tukafikiria vingine. Lakini kwa namna mambo yalivyo sasa, msimamo wetu ni ule ule, hatutakuwa na uchaguzi.
of this race, then we will consider. But as things stand right now, our position is as we announced it yesterday.
Raila amekanusha taarifa za kuwa yeye ndiye anayebembeleza kukutana na Rais Uhuru Kenyatta kwa kuwa anataka serikali ya umoja wa kitaifa maarufu kama serikali ya nusu mkate.
Don't know how many times I need to tell them I don't need any of those poison mkates from Jubilee.
Sijui niseme mara ngapi kuwa sitaki huo mkate wenye sumu kutoka Jubilee. Hivyo siwezi kurudi nyuma kwa propaganda dhaifu kama hizo kutoka kwa watu waliolewa madaraka.
Okay? So I'm not going to fall down to those kind of cheap
Sihitaji chochote kutoka kwa Jubilee.
propaganda being perpetuated by people who are drunk with power.
Dhamira yangu ni kutaka kilicho bora kwa faida ya taifa hili.
I need nothing from Jubilee. What I want is for the good of this country only.
Kufuatia kauli ya mwenyekiti Wafula Chebukati hapo jana ya kuwa hawezi kuwahakikishia Wakenya uchaguzi huru na wa haki, nimezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Nairobi ili kujua nini wanakiwaza kufuatia kauli hiyo.
Kama kweli yeye ameona hawezi akafanya uchaguzi wa haki na amani, ni vizuri watu wazungumze. Mazungumzo kama muda unauruhusu, lakini kama muda uruhusu mazungumzo, ni heri uchaguzi Huo upate kuahirishwa ili tupewe muda tena wa mazungumzo na mashauriano ili watu wakae kwa amani na tupige uchaguzi wa haki na uhuru.
Hakuna kitu inaweza zuia uchaguzi. Mtu mmoja akijiondoa, si inamaanisha ati hatuwezi fanya uchaguzi. Lazima uchaguzi tutafanya tarehe 26.
Lakini Chebukati amesema mambo yanakuwa magumu kwake.
Inakuwa ngumu, lakini kile kitu ni ngumu, hiyo uchaguzi ni ngumu, lakini tutafanya tu.
Unajua hakuna haja tuende kwa uchaguzi na tunajua kutaibiwa tena. Lazima tuende uchaguzi kama tunajua uwanja uko sawa na hakuna mashindano imewekwa. Wengine wanachezea viatu na wengine wanachezea miguu kavu. Si wale wa miguu kavu watadungwa miguu yao. Sasa lazima playground ikuwe sawa. Sasa hatuendi uchaguzi tena. Tunataka sisi kama Wakenya tusikike, hata nchi za ng'ambo zijue ya kwamba haturudi uchaguzi tena.
Nao Rais Uhuru Kenyatta na makamu wake William Ruto wameendelea na kampeni zao katika kaunti za Bungoma, Vihiga na Nandi. Akihutubia katika eneo la Sirisia, kaunti ya Bungoma, Rais Kenyatta amesema kuwa Wakenya hawatishwi na wale wanaosema uchaguzi wa marudio kwa mujibu wa katiba na maamuzi ya mahakama kuu hautafanyika, na kwamba yeyote atakayejaribu kuwabugudhi wale watakaojitokeza kupiga kura watachukuliwa hatua za kisheria na kuwahakikishia Wakenya ulinzi katika siku hiyo. Wakati haya yakiendelea, Tume ya Taifa ya Uchaguzi IEBC imetangaza kuwa uchapishaji wa karatasi za kupigia kura umekamilika na kwamba sehemu ya kwanza ya karatasi hizo zinatarajiwa kufika hapa Kenya Jumamosi ya tarehe 21. Serikali nayo kupitia kwa waziri anayekaimu Wizara ya Mambo ya Ndani Fred Matiang'i imetangaza rasmi kuwa tarehe 26 Oktoba itakuwa ni siku ya mapumziko ili kuwapa fursa wananchi wa Kenya kupiga kura katika uchaguzi wa marudio. Imani ya wengi hivi sasa imeelemea katika upande wa mazungumzo baina ya pande hizi mbili, ikiaminika endapo watu hawa watakaa na kuzungumza, mwafaka kuhusu swala la uchaguzi wa urais hapa Kenya litaweza kupatikana. Kutoka hapa jijini Nairobi, mimi ni Idi Wesu, Azam News.
Nini? Unatazama nini?
Nidhani umevaa miguu kavu, kumbe umevaa viatu.
Miguu kama sinacho. Jeshi la polisi mkoani Tabora linawashikilia wahamiaji haramu 21 wanaodaiwa kutoka Kongo waliokamatwa kituo cha mabasi wilayani Urambo wakitafuta usafiri wa kuwafikisha Tabora mjini. Raia hao wa Kongo wanatoka familia tano, wanaume wawili, wanawake watano na watoto 14. Wamelieleza jeshi la polisi wamelazimika kukimbia kutokana na vurugu kati ya waasi na serikali iliyo madarakani. Juma Kapipi anaripoti.
Wakiwa chini ya ulinzi mkali wa polisi, raia hawa wa Kongo wamefikishwa hapa makao makuu ya jeshi la polisi Tabora. Watoto 14, wanaume wawili na wanawake watano. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora SACP Wilbrod Mutafungwa anathibitisha kuwakamata raia hawa wakati wanashuka kwenye basi la kampuni ya Saratoga wakitokea mkoani Kigoma.
Watu hawa tunaendelea kuwahoji tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wakiwepo uhamiaji, lakini kwenye maelezo ya awali waliotupatia ni kwamba wao walikuwa wakisafiri kutoka Kongo na lengo lao lilikuwa ni kuja hapa Tabora. Sasa wameweza kukamatwa kama wanavyosema, na mahojiano yanaendelea kufanyika tukishirikisha wenzetu wa uhamiaji. Majina ya watu hao waliokamatwa yako kwenye familia hizi. Ni familia tano.
Walionekana kuwa na nyuso zenye huzuni kubwa na pengine ni sababu ya njaa kutokana na kusafiri muda mrefu.
Masasi naanza kupiga, hatukujua masasi nakuja juu ya nini. Wengine wakasema kama Presida Kabila anakataa kutoka kwa madaraka, ndio maana waasi wakasema wapigane. Tukasikia masasi inaanza, tukaanza kukimbia, tukapanda boti, tukaingia Tanganyika, mpaka huku Tanzania.
Kati ya wanawake watano waliokamatwa, mmoja ameeleza kuwa na ujauzito wa miezi 9 na huenda muda wowote kuanzia sasa Anataraji kujifungua licha ya kwamba yuko ndani ya msukosuko. Jeshi la polisi mkoani Tabora linatoa onyo kali kwa madereva wa malori na hata wale wa mabasi ambao watathubutu kuendelea kusafirisha watu wasiokuwa raia kuingiza hapa nchini.
Wakati mwingine wenye basi aweza akajitetea kwamba alikuwa hajui, lakini elimu tunayoendelea kutoa kwa madereva, kwa makondakta, kwa sababu wanapomuingiza abiria kwenye gari, akigundua kwamba huyu abiria aliyembeba ni mhamiaji haramu, wanaelekezwa kutoa taarifa.
Tabora ni moja kati ya mikoa iliyo magharibi mwa Tanzania ambao kumekuwa na vuguvugu kubwa la wahamiaji haramu kuingia mara kwa mara, na inahisiwa kwamba ndio wamekuwa wakiingiza silaha za kivita zinazofanya uhalifu wa mara kwa mara. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Asia Ismail maarufu Hapendeki Katembo, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa tuhuma za kuiba watoto watatu kwenye mtaa wa Mkuyuni jijini Mwanza. Mtuhumiwa huyo anaelezwa kufanya tukio hilo Jumatano mchana kabla ya kushtukiwa na kukamatwa na majirani wa eneo hilo. Zaidi anayo Innocent Alois.
Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani hapa Ahmed Msangi, licha ya kuwataka wazazi wenye watoto wadogo kuchukua tahadhari, amesema mtuhumiwa huyo anaendelea kushikiliwa na jeshi lake kwa uchunguzi zaidi.
Kuna mwanamke mmoja ambaye alitambulika kwa jina la Asia Ismail ama kwa jina lingine Hapendeki Katembo Rashid, si Mtanzania, Mkongo, kwa maana mtu wa DRC. Katika kupita akamwona kuna mtoto mdogo ana mwaka mmoja na nusu ambaye tukuja kugundua anaitwa Pasco John. Alienda akamchukua, lakini baada ya hapo hivi akachukua watoto wawili wengine ambao wote wana miaka mitatu. Mmoja anaitwa Margaret Hainga ana miaka 3 na mwingine anaitwa Josephine Mlewa ana miaka 3. Lakini kuna watu ambao wakashangaa kumuona huyu mama hawajawahi kumuona katika mtaa ule na yuko na wale watoto. Ndipo walipoenda kuwaambia wazazi ambao ni mama wale watoto kwamba watoto wao wanakwenda na mtu ambaye hawamfahamu.
Akizungumzia tukio hilo, baadhi ya mashuhuda wameeleza namna walivyonusuru watoto hao kwenye mikono ya mtuhumiwa.
Baada ya kumkuta anaishirizia kwenda kupanda haisi, ndio nikasimama mbele yake nikamwambia, naomba huyu mtoto wangu. Akaniambia huyu sio mtoto wako. Kwa hiyo ikabidi nichukue hatua tu ya kulazimisha kumfungua mtoto wangu mgongoni. Nikawa nimemshusha. Baada ya hapo wajumbe wakawa wamefika, wakawa wamemkamata na kumpeleka kituoni.
Baada ya kumuuliza yule mama kwa nini amefanya hivyo, akasema kuwa yeye amepewa tu na kijana mmoja ambaye alikuwa naye, lakini hakujulikana huyo kijana, na katika eneo hilo hatukumuona.
Katika tukio jingine, watu wawili wamefariki dunia na mmoja kujeruhiwa vibaya wilayani Kwimba baada ya nyumba yao waliokuwa wakiishi kuteketea kwa moto.
Watu waliofariki, mmoja anaitwa Jacqueline Machimu, yeye ana miaka 38, Msukuma, lakini shughuli anayoifanya ni PS katika hospitali ya wilaya ya Ngudu, na vivi ni mkazi wa hapo hapo nilikuwa nimezungumza. Lakini pia mtoto wake anayejulikana kwa jina la Juliana David alikuwa na miaka 4, na aliyepata majeraha alikuwa ni msichana ambaye ni msaidizi wa shughuli za nyumbani ambaye anajulikana, tuliweza kumfahamu kwa jina moja, anaitwa Jessica. Mpaka sasa hivi tunafanya uchunguzi ili kujua chanzo cha moto ule.
Aidha, kamanda wa polisi Ahmed Msangi amelitaja tukio jingine la radi lililotoa roho ya mwanafunzi wilayani Buchosa. Innocent Alois,